Mtazamaji wa VOP TV, tupo hapa katika jengo la Thabiti Kombo na tunaelekea katika afisi ya Jumuiya ya Maendeleo ya Jamii Zanzibar, JUMAJAHUZA, ambapo tutaenda kumsikia mwenyekiti wa jumuiya hii Mheshimiwa Ali Mohamed Kasim akitoa pole kutokana na maafa yaliyotokea hivi karibuni huko jijini Dar es Salaam.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimekuiteni leo hapa Jumuiya ya Maendeleo ya Kijamii na Huduma Zanzibar katika kutoa mkono wa pole kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa msiba uliotokea tarehe 15 mwezi wa 11 2024 Kariakoo, mtaa wa Kongo. Na tunatoa mkono wa pole Jumuiya ya Maendeleo ya Kijamii na Huduma Zanzibar JUMAJAHUZA kwa wale pia waliofikwa na ndugu wao waliopata huo msiba, lakini na ndugu zetu wale waliopata majeraha, Mwenyezi Mungu inshallah wajalie wapate afueni, tuje tujenge taifa letu tukiwa hali ya usalama. Lakini jingine pia nachukua fursa hii Jumuiya ya Maendeleo ya Kijamii kulizungumzia swala zima la wakandarasi wetu waliowepo Tanzania. Unajua kujenga mara nyingi inakuwa ni rahisi sana, lakini pia unatakiwa angalie ile formula ya ujenzi, kwa sababu chanzo hichi kimetokea kwa mujibu wa maelezo yaliyotokea mbalimbali kwa wananchi kwamba kuna mkandarasi alijenga jirani katika ile eneo hilo, ndio kusababisha mporomoko na kuweza kupoteza na kuweza kutokea vifo vya watu 17 na majeruhi waliokuwa hajulikani ni idadi gani, lakini majeruhi wako hospitali, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie wapate afya njema, tuje tujenge taifa letu kwa jumla. Lakini swala tatu pia tunampa mkono wa pole rais wetu mpendwa, mama yetu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa msiba uliotokea. Lakini na wale ndugu jamaa na marafiki pia nao vile vile tunawapa mkono wa pole, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie subra na hikma, kwa sababu yote haya yaliyotokezea ni mipango ya Mungu na Mungu ameshakupanga, na Mwenyezi Mungu analolipanga ni kwamba halipanguki. Kwa hiyo tuwe na subra, na inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia kila la kheri na atatuondolea na kila shari katika nchi yetu, tuweze kuepuka mitihani kama hii. Kwa hiyo ndugu zetu waandishi wa habari, tumekuiteni hapa leo kwa niaba ya kutoa mkono wa pole kama Jumuiya ya Maendeleo ya Kijamii na Huduma Zanzibar JUMAJAHUZA, ili na sisi ni Watanzania na ni Wazanzibari. Kwa hata huo msiba maana yake umetugusa kwa 100%, kwa sababu ni Watanzania wenzetu waliopata hayo maafa. Kwa tunatoa pole sana sana kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar. Tuwashukuru sana. Kwa hayo machache, inshallah tuwe na subira wa Tanzania wote kwa jumla.
Nikiripoti kutoka afisi ya Jumuiya ya Maendeleo ya Jamii na Huduma Zanzibar, JUMAJAHUZA, wilaya ya Mjini Unguja, ni mimi Ali Mrishwali wa VOP TV.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.